Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Mwenge wa Kaunti. Tunazidi kupata kauli mbalimbali kutoka kaunti tofauti hapa nchini kuhusiana na mdahalo wetu wa leo kuhusu gharama ya kuendesha biashara katika kaunti. Kuna mmoja anaitwa Ann kutoka kaunti ya Kiambu, anasema asante sana kwa mdahalo huu. Mimi nina biashara ya hoteli na ninalipa kitu kinaitwa tourism levy. I still don't know its value to me. Kuna mwingine hapa anasema yeye ni Njoroge kutoka Kakamega, anasema naunga mkono mheshimiwa kutoka Kisii. Banks and supermarkets are selling many products but their licenses are cheaper. Anasema for example Nairobi you can tax a lorry 225,000, then alipe insurance yake 290,000, then alipe loan ya lorry around 300,000 kwa mwezi. Seriously, you will be chasing this person from business. Kuna mwingine pasta kutoka Wendani anasema nilienda Nairobi nikatafuta mahali pa kuegesha gari nikakuta jamaa akasema ako hapo niegeshe gari, nikirudi nilipe 100, hata sitahitaji risiti. Kuna mwingine hapa na jumbe ni nyingi bila shaka. Hebu kwanza tuelekee katika kaunti ya Samburu ili tuweze kuelewa hali ya kuendesha biashara katika kaunti hiyo iko vipi. Boniface Barasa.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe. Tunakuja moja kwa moja toka mji wa Maralal, gatuzi la Samburu, kuzungumzia swala zima la mada yetu ya leo kuhusu gharama ya kuendesha biashara au gharama ya kufanya biashara. Je, hali iko vipi hapa, matozo ya leseni ili kuwaruhusu kuendesha biashara zao? Tunasema na baadhi ya wafanyabiashara katika mji huu kutuchorea taswira hali iko namna gani. Mwanzo utajitambulisha, tuambie, tuchoree picha gharama ya biashara iko namna gani katika mji huu wa Maralal, gatuzi la Samburu.
Majina yangu naitwa Jackton Gachuguma. Kwa sasa imekuwa ni vigumu hata kulipa leseni, imekuwa ni vigumu hata kujikimu. Biashara nyingi sasa zinafunga. Watu wengi ambao walikuwa wanaweza hata kujilipia kodi wanashindwa hata kulipa kodi ya biashara. Sisi ambao tunapeana mikopo tunashindwa hata kurecover hizo mikopo. Watu wengi wameshindwa kulipa mikopo yao kwa sababu ya hali duni ya biashara. Kama hasa ukiangalia watu ambao wanafanya biashara ya vilabu, taxation iko juu sana. Pia ukiangalia wafanyabiashara wa jumla, wale wadogo, wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, wana wakati mgumu sana wakati huu, na license bado ni ile tu, bei ni ile tu, gharama ni ile tu na iko juu. Tunaomba wanatozwa kati ya shilingi 7,000 na 10,000 kwa duka, kwa biashara ndogo.
Pengine bei ni gani, wanatozwa ngapi?
Kwa hivyo tunaomba kuwe na harmonization ili mfanyabiashara mdogo alipe kulingana na mapato yake. Mtu alipe na pia iwe spread ya kuwa mtu anaweza lipa kila siku, kila mwezi ama quarterly kwa miezi mitatu, ili hii burden iwe at least inaweza kubebeka.
Gharama ya maisha imekuwa juu sana, sababu kama ni license, unaona kioski kidogo inalipishwa 7,000 na ukifanya hiyo hesabu ya ile kitu unauza hata ifikishi 5,000. Sasa tunaweza omba serikali iangalie upande hiyo, sababu gharama ya maisha imekuwa juu kutoka wakati ya COVID, maduka mingi zimefungwa sana na vitu ikakuwa haipatikani tena. Wakati jirani ikakuwa kubwa, vitu mingi imekosa. Sasa wakati mtu anajaribu kujiinua inamshida, sababu hata ile ushuru inatolewa iko juu.
Ni ya Coventry, na wakati huu biashara imekuwa ngumu, hakuna mtu anakuja katika duka akitaka kupima vitu. Laisesi ambaye tunatoshwa ni shilingi 7,000 kwa mwaka, na hiyo ni pesa ambayo iko juu sana, na tungetaka hizo pesa ambaye tunatoshwa siweze kufunguzwa ama tuweze siondolewe.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe. Ndizo kauli ambazo wameweza kuibua wafanyabiashara hao mji huu kuhusiana na masuala zima la kupanda kwa gharama ya biashara au gharama ya biashara, na kikubwa wanachohitaji ni kwamba wanataka usawazishaji wa matozo ya leseni ili kuona ngao wanamruzuku, wanamwokoa mfanyabiashara wa chini ama wafanyabiashara wadogo wadogo wanaoendesha biashara zao katika mji huu na miji mingine ya gatuzi hili. Niruhusu nitie kikomo kwako Mashirima Kapombe.
Naam, shukran Barasa kutoka kaunti hiyo ya Samburu. Na kama matatizo ni yale yale katika kaunti hizi tofauti, lakini kuna swali ambalo limeulizwa hapa Francis Gachanja kuhusiana na muungano wenu wa wachuuzi, lakini kabla hujajibu swali hili, hebu tuangazie jinsi biashara ilivyo katika kaunti ya Kajiado.
Shukran sana, niko katika mji wa Kajiado tayari kuchangia mada ya leo ambapo tunazungumzia swala nzima la ushuru. Hapa Kajiado, tofauti na mwaka uliopita ambapo wafanyabiashara wengi walikuwa wanalipa kuanzia shilingi 4,000, mwaka huu wameweza kupandisha ile ushuru hadi 6,000, 8,000 na kuna wengine wanalipa hadi 15,000. Sasa hivi nitaingia mjini hapa Kajiado kuzungumza na wafanyabiashara hao kusikia maoni yao ni yepi kuhusiana na swala nzima la ushuru.
Kwa hii mambo ya tax ambayo tumekuwa tukilipa, tumeona sana imetuadhiri sisi kama wanabiashara. Kwa mfano Nairobi tulikuwa tunalipa parking shilingi 200, sasa hivi tunalipa shilingi 500. Sasa hizi kuendea mzigo ya duka inakuwa ngumu kwa sababu mafuta imeenda juu. Ndio hiyo tunalipa parking, ushuru ya kaunti imeongeza, tulikuwa tunalipa 200, tunalipa 500, imetuadhiri. Kajiado County tulikuwa tunalipa kwa license kwa tunalipa shilingi 4,000, sasa hizi nalipa 10,000. Na hiyo 10,000 ni ya duka peke yake. Ukiangalia upande wa gas nalipa tena 8,000, so imeenda juu sana. Kwa jumla nalipa shilingi 15,000 kwa hii mwaka ambao nimelipa. Kwa hivyo sisi upande wa biashara imetukalia sana, na bado biashara haijarudi penye ilikuwa, bado imetukalia, bado imekuwa ngumu, maisha imetukalia. So tungeomba watu waangalie sisi wanabiashara sana.
Ni kama every county imeongeza tax zake, but tunajua ya kwamba mahali serikali zote zinatoa pesa yake ni kutokana na tax zenye wana tax watu. Kama hapa Kajiado tuseme maduka nini zimeongezwa tax, hata Nairobi tunaona juzi Sakaja ameongeza, but we don't have a problem na hiyo sababu kila serikali lazima ifanye kazi na pesa yake inatoa kwa wananchi. Shida yenye si tunaweza kuwa nayo kama wananchi ni hii tax inaongezewa, inafanya kazi ama inapotea?
Nilikuwa nashonea pale stendi, na juu ya kodi kupandishwa sana na gharama ya maisha nayo iko juu, ilibidi nisanye mashini zangu na materials zangu nikaweka kwa nyumba. Nakwambia ukienda hapo stage tulikuwa tumefungua watu wengi, lakini watu wameshindwa na wakafunga na wakaenda nyumbani juu hata ukikaa pale hakuna pesa unapata. Na kutoka 4,000 mpaka 15,000 hiyo ni pesa mingi sana. Tena ni wenye nyumba nao ni bei ghali, kutoka waliongezea, ulikuwa unalipa 3,000 sasa wanalipisha mpaka 6,000. Mimi nikashindwa. Hakuna kitu ulikuwa unapata. Ilikuwa ikibidi sasa unaenda unaweza fanya kazi mahali pengine ndio uje kulipa hiyo nyumba. Nikaona hiyo kazi haiwezekani.
Zikiwa vacant huku kwa town, lakini kwa saa hii ukizunguka unakuta nyumba hazina watu. Ni kwa sababu gani? Mambo yote imeenda juu na customers ni wachache, kwa sababu unakuta ya kwamba ile kitu ambayo ulikuwa una sell kwa haraka, hata unakuta hata kuiendea Nairobi ndio sasa upate pesa ya kuunganisha uweze kuendea vitu Nairobi, unakuta unakaa sana. So hata safari zetu ni chache, ni kidogo sana kuendea vitu.
Hizo ni sauti za wafanyabiashara kutoka hapa Kajiado mjini, na kama ulivyowasikia wengi wanasema ushuru umepandishwa kutoka 4,000 hadi 15,000 na hivyo kuathiri biashara mbalimbali, wengine hata wakilazimika kufunga milango ya biashara zao. Kutoka hapa Kajiado mjini, mimi ni Robert Masai.
Masai kutoka kaunti ya Kajiado. Francis, kuna lile swali ambalo limeulizwa hapa na mtazamaji anasema yeye ni mchuuzi lakini huwa anahangaishwa na kanjo. Pia George kutoka Murang'a anasema nafanya kazi ya club na sisi makanjo wanatusumbua. Ni vipi kama wachuuzi mnalipa hizi ada za siku? Kuna risiti mnapewa, kuna namna mnayolipa, ni mtu mmoja ambaye mnamjua anakusanya? Ni vipi ambavyo wachuuzi wanafanya kazi yao na hawa kanjo?
Kwanza kabisa niseme hata nimeshangaa kusikia ati kuna ada fulani inaongezwa kutoka shilingi 20 iende shilingi 50. Sana sana hii malipo yenye inalipagwa huko haikuwagi regularized. Ile jambo kwanza kabisa serikali ingefanya ya county ni kuregularize hizi malipo yenye tunalipaga huko. Maana hata tunaweza welcome hiyo jambo ambayo ni ya kulipa hiyo na hizo za risiti, maana mingi zenye zinalipagwa hazinaga risiti. Na hapo ndio hawa county wangeangalia kwanza ile mashimo, hiyo pesa ambayo inalipagwa inaendaga hapo, ndio wangeangalia na wazibe zile mashimo. Na hapo hata labda hawangekuwa na haja ya kuongeza hata ada yoyote.
Maana pesa ingekuwa imetosha, maana ile pesa inaendaga mahali ambapo haitakikani ndio mingi kuliko yenye wanakusanyanga.
Naam.
Na jambo lingine, hiyo pesa nayo ikikusanywa ikuje ifanye kazi vizuri. Kama ni hizo street lighting zifanyike vizuri, watu wapate nafasi ambayo ni ya kufanya kazi hata kama ni 24 hours. Kama ni huko kwa soko, ukienda soko kama ya Marigiti ama ya Muthurwa, ukienda kama sisi tulikuwa huko jana soko, tulikuwa tumepeleka His Excellency the Deputy Governor, matope kila mahali. Hata watu ambao wanafanyia kazi huko, hata kama labda kuna kodi wanalipa, ni kama haifanyi kazi vyenye inastahili. Lakini sasa tunashukuru kwa ile kidogo ambao wamefanya, maana ingekuwa ni hizo serikali zingine hawarecognize ati sisi pia wachuuzi ni binadamu ama wanapaswa kuwepo. Kwa hivyo sasa hiyo jambo tu moja ya kusema hata watalipisha ni step mzuri towards the right direction. Na we welcome that, na ikikuja sisi tutaishangilia na tutaendelea kulipa, bora tu nayo ifanye ile kazi inastahili.
Naam. CPA Langat, kuna hili swala ambalo limejitokeza kwanza kuhusiana na kutozwa ushuru mara mbili. Kuna ushuru wa kitaifa, kuna ushuru wa kaunti. Uko katika kaunti moja unataka kusafiri kwenda katika kaunti nyingine, kuna ushuru ambao unalipa mara mbili. Kunapaswa kuwa na mipaka katika utozaji ushuru wa kaunti na wa kitaifa. Hili linaweza kufanyika vipi? Kisha la pili ni hii mifumo ya dijitali inayozinduliwa kila mara na magavana, huyu akiingia na mfumo wake, huyu mwingine akiingia na mfumo wake. Ni vipi ambavyo hilo swala linaweza kulainishwa ili kuhakikisha kwamba iwe ni mfumo mmoja wa serikali? Maanake serikali haibadiliki, inapaswa kuwa ile ile, ni utawala unabadilika.
Asante sana Mashirima, na ningependa kusema ni sikitiko kubwa sana kuangalia kwamba mtu kama mfanyabiashara ukivuka boda tuseme kutoka Nairobi uingie Kiambu unapaswa kulipa, utoke Kiambu uelekee Nakuru, utoke Nakuru uelekee Kericho, ukielekea Kisumu utakuwa umelipia kama mara tano, na ni jambo lile lile moja. Njia moja ya kuangalia kwamba hilo limetatuliwa ni wa kuhakikisha kwamba serikali kuu itoke na sheria kwamba unaweza lipia mara moja na kuwe na mfumo ya kuangalia kwamba umelipia hii leseni. Ndio posa ionekane kwamba huwezi lipa mara hizo, na ni hiyo hiyo swali moja. Jambo lingine ni tuangalie upande wa tuseme chakula, uhamishaji wa chakula. Pande moja inakuza chakula, inahitajika pande nyingine. So kama ni kulipia lori itakuwa inatoka Kitale mahindi ikifika Mombasa itakuwa ni gharama gani? Hatutakuwa tumesaidia wananchi wetu. So serikali kuu itoke na sheria kwamba kama imelipiwa pande moja isilipishwe tena kodi pande hizi zingine mpaka ifike mahali inaelekea. Kwa hiyo pande nyingine ya teknolojia ambapo magavana kila mtu anahama kwa teknolojia yake, ni njia moja ya kuharibu pesa za umma. Wajua kwamba lazima tuangazie kwamba tuangalie ile ilikuwa inafanya kazi ama haikuwa inafanya kazi, lakini kama ni kunyongeza ya teknolojia kuhakikisha kwamba tunaleta zile sections ambazo zilikuwa na kasoro kusuluhisha, basi ni jambo tunasema ni positive. Lakini kama ni kwamba tunabadilisha tu for the sake of changing, then hakuna value. So lazima iangaziwe vizuri na kama kuna dosari kwa ile ambayo ilikuwa imewekwa kwa gavana mwingine, basi hizo madosari ziangaziwe na zisuluhishwe.
Naam.
Yes.
Naam. Kuna jumbe nyingi tu ambazo zinaendelea kuingia ambazo nitazidi tu kuziangazia na nitazisoma, maanake kuna Michael kutoka Narok anasema mimi nanunua ng'ombe na chinja napeleka nyama Bama, but gharama iko juu sana kwa sababu hiyo ng'ombe unalipia cess zaidi ya 5. Narok cess 3, Nairobi cess ni 2. Kuna mwingine hapa anasema mimi nafanya biashara ya M-Pesa na vitu vya beauty, lakini unalipishwa leseni mara mbili na iko juu sana. Halafu kanjo wanakushika hata kama uko na leseni. What about that? Huyu anawasiliana nasi kutoka kaunti ya Nairobi. Mheshimiwa Ombachi, tukizidi tu kuzungumzia swala hili, ni mazingira yapi ambayo yanahitajika kuboresha biashara na mabunge ya kaunti, wawakilishi wadi wana nafasi gani katika kuwasilisha matakwa ya wananchi katika mabunge ya kaunti?
Asante tena Mashirima. Nafikiri Michael ndugu yangu hapa ambaye ukimwangalia huoni sana shida zake zinaonekana kwa mwili, lakini amelenga mshale wako wa kwanza katika ndugu yake Mark. Amemwambia na mimi pia kwamba sisi tumechaguliwa kuzingatia mahitaji ya wananchi, na kama tunaweza hivyo, kuna wakati inafika tunahitilafiana sana na kutofautiana na governors, kwa sababu sisi ni kutetea wananchi, na shida nyingi katika Kenya yetu, the executive have insatiable appetite for money. Na ukitaka kujua, kuna ile kitu tunaita austerity measures. Watu wa executive wanahitaji wapunguze matumizi, ndio hata hii ada tunadai kwa wananchi isipungue. Ukitaka kujua tu fanya what we call ile, waangalia wale wanatosha ushuru. Do what we call just analyze most of them. The richest people ni wale walikuwa wanafanya KRA na wale wanafanya katika kaunti zetu wanakusanya ushuru. So inakuambia kwamba pesa hata tukiongeza ushuru, pesa zinaenda mifuko ya watu. Kwa hivyo kitu tunahitaji kwanza ni kukusanya what is there now so that we maximize on it. Jambo la pili ni kwamba wakati tunaenda public participation, let us be open, tuambie wananchi ukweli. Kwa sababu mara nyingi vitu nyingi hufichika, zinatokezea wakati wa application. Wakati mtu anaenda unapata license iko, ulikuwa umeambiwa 2,000, mwananchi akienda anapata kuna ingine imeongezwa, anaenda kulipa 16,000. Na nataka niambie Mark, wakiwa Nairobi, waangalie Amerika na Uchina. Kazi zote zilitoka Amerika zikaingia Uchina kwa sababu walipunguza what they call the business intricacies. Hata nyinyi msipopunguza, watu watahama wakuje Kisii, kwa sababu sisi tunajipanga, tunataka kupunguza ushuru, hatuendi kuongeza, tunaenda kupunguza mali. Na nakwambia nikiwa mwenyekiti nilipata 4,000 plot rent nini, nikapunguza mpaka 1,200, kwa sababu sio kwamba pesa ikiwa nyingi ndio itakuwa nyingi. Tuseme unataka kukusanya milioni 1, is it good wakati unaambia watu walipe shilingi 1,000 upate watu 1,000 ufikishe milioni 1, ama ni wakati unaambia watu 200 kila mtu akupe 20,000? Itakuwa ni rahisi tufanye sheria ambazo ni rahisi for application na ile tunaita watu waweze kutii kwa urahisi. Kwa hivyo mimi ningependekeza sana katika counties tuweze kutengeneza sheria ambazo ni rahisi, ni kama dawa. Unajua kuna dawa zile unaambiwa umeze saa 5, umeze saa 7, saa 8, saa 9 usiku, unasahau. Ni vizuri wakati unapatiwa dawa labda unameza mara moja kwa siku ama mara mbili kwa siku. Unajua inakuwa ni urahisi, na sisi tunahitaji, ni binadamu tunahudumia, na pia kama sisi tumechaguliwa. Sasa mimi niko na bahati kipindi changu cha tatu sasa. Ni kwamba kesho yake sisi tutakuja kufanya biashara. Kwa hivyo wacha tutengeneze mazingira ambayo hata sisi yanaweza kutufaidi sisi. Na pia ni nani wanafanya biashara? Ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni dada zetu. Kwa hivyo hata sisi kama county na county assemblies, na pia wakati tunaenda kufanya mikao yetu kama legislative summit, tunahitaji kwamba tuweze kukaa chini tuandike sheria ambazo ni za posterity. Na katika national government, rais akija upati akibadilisha system ya KRA. Kwa nini magavana wetu wakija wanataka kubadilisha? Tuache hii mambo, tujue kwamba sasa tuko na serikali, sio ile tulikuwa na county councils, mayor akija anataka kufanya vitu zake. Hizi ni serikali tuko nazo, tuweze kusikiza wananchi Na tufanye vile tunaambia Rais William Ruto kwamba tunataka maisha ya wananchi iwe ya kushikika. Na pia sisi katika, nimeona Samburu akiambiwa, naambia serikali. Unajua ile serikali anaambia si ya kitaifa, ni ya Samburu. Sasa siku hizi tuko na maserikali. Ukiwa Kisii ukisema unaambia serikali, unaambia serikali ya Gavana Simba Arati. Na nani mwakilishi wa wananchi? Ni mimi na Mark. Na hata labda Michael nikiona akiongea hivi siku ingine utapata hata yeye amefika. Akifika lugha yake itabadilika, itakuwa kama ya Mark. Sasa wacha tuendelee tuwe what we call standard. What is the good thing for me when I'm in parliament and when I'm outside parliament?
Naam, asante sana mtazamaji.
Asante sana.
Tumekuuliza, je, wewe hugharamika kiasi gani kuendesha biashara yako? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tueleze biashara yako iko wapi na unawasiliana nasi kutoka kaunti gani? Tunapumzika kidogo tu, tutarejea hivi punde na mengi zaidi.